Serikali ya Pakistan imewatuma nchini maafisa wawili wakuu wa usalama wa taifa hilo kubaini kilichosababisha kuuawa kwa mwanahabari Arshad Sharif aliyepigwa risasi na maafisa wa GSU katika hali tatanishi katika eneo la Magadi. Kundi hilo linalojumuisha mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa taifa hilo Athar Waheed linatarajiwa kuandaa ripoti ya uchunguzi wake na kuwasilisha kwa wizara ya usalama wa taifa hilo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizuru eneo hilo la tukio na kubaini yafuatayo.
Tulifunga safari hadi katika maeneo ya Esonorwa na Tinga, Kajiado Kaskazini, kupekua utata wa matukio ya Jumapili usiku yaliyosababisha kuuawa kwa mwanahabari wa Pakistani Arshad Sharif. Gari la Sharif na Khurram Ahmed lilipita eneo hili kabla ya kusimama baada ya kumiminiwa risasi na maafisa wa usalama kwenye barabara ya Magadi huko Kamukuru. Taarifa zikisema kuwa gari hilo lilimiminiwa risasi baada ya dereva kukataa kulisimamisha kwenye kizuizi cha polisi wa GSU. Waliokuwemo ndani ya gari hilo walifyatua risasi iliyomjeruhi afisa mmoja wa GSU. Ni katika eneo hili la Esonorwa ambapo kizuizi cha pili kiliwekwa ili kuzuia gari la Ahmed na Sharif muda mchache baada ya gari hilo kumiminiwa risasi na maafisa wa GSU kilomita 7 kutoka hapa. Wakazi hapa wanasema kuwa walitumia mawe haya kufunga barabara baada ya naibu wa chifu kuwafahamisha kuhusu gari aina ya Mercedes Benz nambari ya usajili KDJ 700F lililodaiwa kuibwa eneo la Pangani jijini Nairobi na kuelekezwa katika barabara hiyo. Ila walijawa na uoga walipopata taarifa kuwa waliokuwemo ndani ya gari hilo walikuwa wamejihami kwa bastola. Hata hivyo, gari hilo liliweza kupita kizuizi cha pili na kuelekea katika kijiji cha Tinga.
Tulipata hiyo ujumbe ya kwamba kuna gari iliibiwa, na sasa ikiwa hivyo, na watu wakasema, na pia watu wako na bunduki. So ukisikia hiyo mambo, kila mtu sasa unatafuta mahali pa kuingia. Lakini tulisimama tukaona gari imekuja polepole, ina gurudumu moja ya mbele liko na pancha na ikakuja vizuri. Sisi unajua kazi yetu iko hapa kwa barabara, ikakuja vizuri na kaingia pale ndani.
Nilikuwa nimelala hapo hivyo, lakini nimeona gari imekuja kwa mwendo na ilikuwa gurudumu yake ya mbele haikuwa, ilikuwa imetobolewa.
Gari hilo lilielekea moja kwa moja hadi katika shamba la mmiliki wa kambi la Kwenia kijijini Tinga na kuegeshwa nje ya lango hili.
Nikapatana na manager wa hiyo company ya hapa kwa Muhindi hapo juu, ni naiba yangu hapo hivyo. Nikamuuliza, ala, hiyo gari imekuwa inasimama hapo kwenu, ni gari ina gani? Akaniambia hiyo ni ya watu wetu. Alafu hata mtu mmoja ameshakufa. Alafu mimi akaniambia kesho nitakupea ripoti.
Wakazi wakitueleza kuwa Sharif alikuwa bado kwenye kiti cha mbele akiwa tayari amefariki, ila dereva hakuwa na majeraha yoyote. Maafisa wa usalama kutoka Kiserian walifika katika lango hilo na kuchukua mwili wa Sharif, glavu zilizotumika zikionekana nje ya lango. Cha kushangaza zaidi ni kitendawili cha kukosekana kwa bastola wanayodaiwa kufiatua katika kizuizi cha kwanza. Ni kitendawili ambacho serikali ya Pakistani inadhamiria kutegua baada ya kutuma maafisa wakuu wa usalama humu nchini kubaini mbivu na mbichi kuhusu kisa hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.